Badili jiwe liwe mkate. Maana yake ulikuwa ni mkate, shetani akaona, alo Yesu, mbona unateseka? Huu mkate unaweza ukawa hela. Kwa unaweza ukatulia tu hivi. Wazo linakuja, Bwana, mbona watoto hata watatu? Huyu mmoja tu anaweza akasaidia. Huyu mtoto ni hela. Muda mtu mwingine anatafuta hata magonjwa, anatengenezewa hata magonjwa ya mwendelezo continuously, yanakuwa ni consecutive kwenye familia, magonjwa ambayo hayaishi. Kuna watu wanaweza wakatengenezewa kwamba Bwana, hebu wapige wale na ugonjwa, watengenezee kitu fulani. Ni hela hizo, ukipiga hizo ni hela. Tengeneza vitu fulani, visababu vidogo vidogo, ni hela. Tengeneza ugonjwa, hela si unazo, utakuwa unapeleka hospitali. Badili jiwe liwe mkate. Halikuwa mkate, ila alitaka libadilishe liwe mkate. Maana yake shetani anaweza akakujaza mawazo, anakutengenezea ideas tu, anakupa wazo kwamba Bwana, kwani usifanye hivi? Kwani usitengeneze jambo hili? Mbona unachelewa sana? Wenzako wanatoboa, wewe unachelewa sana. Wenzako wanatumia hizi mbinu, mbona wewe unachelewa sana? Anakujaza mawazo tu kwamba wenzako wanapata huku, wenzako wanapata huku. Umesahau Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Nguvu za kupata utajiri. Maana yake nguvu za kupata utajiri zinatoka kwa Mungu. Maana yake utajiri una nguvu nyingi. Mungu yeye ndo ana nguvu za kukufanya upate. Maana yake naye adui anakupa nguvu ya kukufanya uwezo, anakuempower, anakupa kitu kwamba Bwana, ukifanya hivi utapata hiki. Sisi tumekataa kwenye familia zetu, tumekataa kwenye nyumba zetu, tumekataa kwenye kanisa letu. Hakuna mtu atakayetumiwa kuweza kupitisha uovu. Hakuna mtu atakayetumiwa kuwa mlango wa shetani.